Wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu wilayani Ikungi mkoani Singida wamemwomba Rais awape maeneo ya leseni zilizofutwa kwa wachimbaji wakubwa pamoja na elimu ya kujikinga na athari za kemikali ya Zebaki wanayotumia kuchenjulia dhahabu. Elisante Mkumbo na taarifa zaidi.
Wachimbaji wamesema hayo kwa naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu ya rais muungano na mazingira Mheshimiwa Musa Sima kwenye ziara yake ya kukagua na kujionea madhara wanayoyapata wachimbaji kwa kutumia madini ya zebaki na uharibifu wa mazingira kwenye maeneo ya wachimbaji wa madini.
Sasa tulikuwa tunasema kutoka kwa Mheshimiwa Rais, sasa hivi kama kuna sehemu ambazo zilikuwa zimefutwa kule wakapewa wachimbaji wadogo, wakati umefika na huku kwenye eneo letu baada ya miaka 12 ya taabu wafute ka sehemu kadogo ambako kana uzalishaji shata wapewe wananchi.
Ukilinganisha uchimbaji huu, tuna miaka mingi tunatumia Zebaki, lakini tayari mpaka sasa hivi ndiyo tunakuja kuambiwa ina madhara. Wakati huo watu tayari wameshaumia. Je, nyuma kwa nini hamkufanya utafiti mjue kama kuna madhara na mtubadilishie mapema?
Akiongea na wachimbaji wadogo wa madini wa kijiji cha Sambaru na London, naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Mheshimiwa Musa Sima amewataka wachimbaji wadogo wa madini kupunguza matumizi ya kemikali ya zebaki, pia kutumia vifaa maalum vya kujikinga, wakati serikali ikijipanga kutafuta njia mbadala wa kemikali ya zebaki ili kuwasaidia wachimbaji wadogo kutokuathirika.
Kwa hiyo sisi, jambo la kwanza kama serikali, tunawashauri wachimbaji wadogo kuwa na vizuizi wakati wanachenjua dhahabu kwa kutumia zebaki.
Awali kaimu afisa madini mkazi wa mkoa wa Singida mjiolojia Chone Lugagizia Marembo amesema kwa mkoa wa Singida wilaya Ikungi kuna leseni za uchimbaji zaidi ya 600 na zinazofanya kazi ni leseni chini ya 30. Kutokana na hali hiyo, kwa mkoa mzima wa Singida wamefuta leseni ambazo hazifanyi kazi ya uchimbaji zaidi ya 340.
Wilaya ya Ikungi ina leseni za uchimbaji mdogo zaidi ya 600, lakini leseni zinazofanya kazi hazifiki 30. Sasa hivi pale tumefuta leseni kama 340 na kitu.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji hichi cha Sambaru, kitongoji hichi cha Mlimani Sambaru, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.